Ina sustain God's grace in your life. Prayer and fasting inakupatia power and authority to access higher levels. It provokes unstoppable answers. James chapter number 5 verse 16. Nazungumzia benefits of prayer and fasting. Na nimekuandalia ujumbe mrefu sana, inaweza enda siku mbili. Hallelujah. 26 point faida ya maombi ya kufunga na kuomba. Somea hapo, man of God.
Mwanzo 5 mstari wa 16.
Inasemaje?
Mahalaleli akaishi baada ya kumzaa Yaredi miaka 430.
Imesema
Mahalaleli
Mahalaleli
akaishi baada ya kumzaa Yaredi miaka 430.
akaishi miaka 400. Oh my goodness.
30.
Huyo mtu miaka 400. Listen to me. A woman of prayer, a man of prayer, huwa hawezi akafa mapema. Hallelujah. Prayer and fasting huwa inakupatia grace ya kuishi miaka mingi duniani. Na si miaka ya mahangaiko, na sio miaka ya mateso, na si miaka ya majaribio. Prayer and fasting, maombi, neema ya maombi huwa inakataa na wewe. Sukari inakuja inakuangalia, ina give up. Pressure, arthritis, premature death inakujanga inaangalia mtu wa maombi, inakuta wewe ni mawe, hauwezi nguzika. Hallelujah. Prayer and fasting huwa inakuprotect, inakupatia nguvu ya kuresist strong battles, inakusaidia kuresist na kublock evil attacks, satanic arrows. Hallelujah kanisani. So mwanaume akakaa miaka 400, maombi huwa inakusustain, unashiba miaka, yani unaishi bila haraka. Ukifika miaka 50 unageuka, unakaa ni kama uko na 25. Pokeeni hiyo anointing kwa jina la Yesu. Kuna mtu anasikia imemuingia ya ukweli. Nasema ipokee katika jina la Yesu Kristo. Ukienda ku access 60 unaanza kukaa ni kama ndio sasa unamalizana na adolescence. Mtu mmoja sema amen. Hallelujah. Inakurudisha kwa laini mpaka papa boy anaanza kusikia kukumari tena. Hiyo ni lugha ya huko kwao. Tuniambie amen. Sema kumaintain. Anointing inakupatianga neema ya kumaintain. Unakuta upo, uondoki. Tuniambie amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko nasema maombi ya mwenye haki huwa inafaa sana. Wapi hiyo maandiko? A prayer of a righteous man availeth much. Maombi ya kufunga na kuomba. Number 1. Kwa hiyo point ya maombi ya mwenye haki kufaa sana, itakupatia imani, ikuongeze expectation, ikupatie persistence na ikupatie assurance. Nasema inakupatia imani, inakupatia tumaini, inakupatia persistence. Hiyo ndio nini na Kiswahili? Haleluya kanisani. Na inakupatia assurance. Number 5, prayer and fasting, it gives you power and authority to overcome strong demons.
Maombi ya kufunga na kuomba inakusaidia kushinda yale mapepo sugu, yale maroho huwa inashukisha watumishi wa Mungu. Yale mapepo huwa haisikii maombi, itatii prayer and fasting. Yale maombi huwa, yale mapepo huwa haiongopi watu wa ukoo wako. Ukiingia fasting huwa unaimaliza, unaipiga knockout, huwa unaitiisha. Yale maroho haitakangi kutii sauti ya watu wa kwenu. Prayer and fasting inakupatia uwezo wa kusubdue and kuovercome a strong demons from your lineage. Mmoja niambie amen. Natangaza hakuna demon itakushinda. Hallelujah. Unajua kuna demons na kuna special demons. Hallelujah. Katika kitengo cha maaskari hawatoshani. Kuna wale wako na rank. Welcome. Yes. Kuna wale wako na rank za juu sana. Mamlaka haitoshani. Kuna wengine wanawekwa. Hallelujah kanisani. Na unakuta kila alama itawekwa, utaona kama saluti wanaacha sasa saluti. Sasa kuna demon ambazo zinakuanga za rank ya juu, na hizo mapepo huwa haitoki. Fire inaweza ikashuka. Hiyo pepo ikiona umeleta kimbelembele ya fire sana, inashuka ama inatoka ndani yako. Pambana na huyo mtu yeye, hiyo pepo ina. Hizi mapepo huwa mapepo kama hii ni kweli pasipo maombi ya kufunga na kuomba. Umewahi ona hizi demon huwa inakucreate lango moja tu, inaweza ikakuongoza kwa kitu ushindwe kuachana. Inaweza kukuongoza kwa dhambi ya masturbation. Inaweza ikakuongoza kwa dhambi ya wizi wa fungu la kumi. Inaweza ikakuongoza kwa dhambi ya kutokurespect your authority ama your spiritual father. Inaweza ikakuongoza kwa nafasi ya ignorance. Na ukiambiwa hauendi vizuri, hiyo kitu inakuambia inaitwa special ama persistent demons. Na this demon inakuanga na one day mission ya kuterminate maisha yako. Zingine zinaweza enda, hiyo haiendangi. Na hiyo huwa haiongopi jina. Haiongopi jina. Haitaki kujua wewe ni apostle, haitaki kujua wewe ni archbishop, haitaki kujua kama kuna kitu huwa una haki. Archbishop. Haitaki kujua. Inaweza tembea na wewe pole pole, siku moja, mwaka moja, miaka 2, miaka 20, miaka 30, ikiwa na one day mission ya kuterminate your life. Yesu akasema mapepo kama haya haiendi pasipo maombi ya kufunga na kuomba. Na ndio nimesema prayer and fasting, it gives you power and authority to overcome strong demons. Are we together? Point number 6. Prayer and fasting It gives you victory over any ancestral powers. Maombi ya kufunga na kuomba ndio itakupatia mamlaka ya kuovercome sauti za mababu, ya kutiisha miungu ya kutoka mahali umezaliwa. Prayer and fasting, it gives you victory over any power, ancestral powers. Hallelujah. Kuna madhabahu zingine ambazo hazivunjikangi tu no more. Niwaambie ukweli, kuna watu mko hapa na umekuwa hapa zaidi ya miaka 2, 3, lakini kuna madhabahu haujawahi vunja. Kuna madhabahu huvunjwa, kuna madhabahu huvunjwa na kuna madhabahu huvunjwa na fasting. But strong altars. Unajua kuna kale madhabahu ka hasira, unakuta kako na backup ya altar yake, kasirika ovyo ovyo na kusota. Unakuta wewe unajuanga wewe pesa inakujua, lakini unakuta kuna kamtoto kanasumbuana na wewe, hata kama uko na kakitu kwa M-Pesa tu inakwambia kopa, kopa, kopa credit, utarudi kwanza ukimaliza kuongea na huyo, urudi sasa ulipe. Unajua credit ni kama haitaki kuingia. Kuna kale ka demon kwa watu wakikuangalia, sema leo huyu mwanamke naye. Mimi nasikianga tu damu yangu inamchukia. Damu yangu impendi. How comes damu yako hainipendi? Tunaulizana nini? Sasa shida iko kwa huyu mtu anachukiwa. Kwa nini damu za watu hazina haja na wewe? Hako ni kama madhabahu. Sema kavujike. Tuniambie, sema kavujike. Haleluya. Lakini kuna zile zinaitwa family altars. Haleluya. Strong altars. Kuna family altars. Kuna village altars. Kuna territorial altars. Hizo ambazo zinatawala kama zile huwa zina rule anga ya Kitengela. Unakuta hizo ziko hazikibizanangi na individual. Hizo zinajua kushika anga ili yule anaongoza county hii mambo kwake ikuwe magumu. Hiyo ina fight makuhani, si washirika. Ina fight men and the women of God. Hiyo huwa inafuata wale watu wako na big visions and dreams. Wale watu wanaweza wakabadilisha area. Wale watu wanaweza wakafanya maendeleo. Wale watu wanaweza wakachange town. Wale watu wanaweza wakabadilisha area. Haleluya. Hizo madhabahu, haleluya, si kale kama madhabahu kakusumbuana na mzee wako na kumbe ni rejection imetoka kwa, iko kwa damu, ilitoka kwa mamako, iko kwa damu ni ya baba yako. Hatuzungumzii hizo, tunazungumzia zile strong and stubborn altars. Madhabahu kama hizo hazivunjangwi tu na maombi. Hiyo huwa inavunjwa na Waamuzi 6:25. Na Mungu akamwambia Gideon, chukua ng'ombe wawili, ng'ombe wawili wa miaka 7. Ng'ombe wa kwanza si ng'ombe, lakini ng'ombe wa miaka 7. Lazima iwe ni number 7. Haleluya. Umewahi jipeleka miti na ukakaa chini? Kuna watu wanajua vile nimeambiwa na apostle, hiyo kitu imeondoka. Wacha nikwambie ukweli. Unajua ukikuja hapa baba hata kataa kukuwekelea mikono, sababu wengine wanawekelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini principle ya kuvunja madhabahu lazima kuwe na sacrifice ya kuanzia namba 7 kupanda. Chini ya hapo mwanangu,
Waamuzi 6 mstari wa 25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7,
umtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7.
Ukaiangamize madhabahu ya Baali,
Ng'ombe ni wangapi? Ng'ombe ameambiwa achukue wangapi? Wawili. Sawa. Umchukue ng'ombe wa pili, ukaiangushe madhabahu alionayo baba yako. Tuendelee pastor.
Ukaiangushe madhabahu ya baba yako Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera iliyo karibu nayo.
Uangushe madhabahu alionayo babako, madhabahu ya Baali, ukaikate Ashera. Ashera ilikuwa ni miungu ya kuchonga, ilikuwa ni miungu ya mbao. Tuendelee.
Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu.
Umesikia, baada ya kubomoa ameambiwa sasa ng'ombe wa kwanza ni wa kubomoa, ng'ombe wa pili ni wa kujenga. My friend, ukachukue nini? Endelea.
Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili
Endelea. Kwa taratibu zake. Ukamtoe. Umesikia sasa ameambiwa ukamtoe sasa yule ng'ombe wa pili,
na kumtoa hawe sadaka ya kuteketezwa
Alafu umtoe awe sadaka ya kuteketezwa.
kwa kuni za ile Ashera uliyoikata.
Sasa nisikize vizuri. Hauwezi ukajenga madhabahu kabla haujamalizana na ile madhabahu inaongea. Hizi madhabahu hazinanga haraka na wewe, zinaongojeanga uinvest miaka yako kama 6 ukitafuta kitu. Alafu wanakujanga sasa hapo sasa, Mhubiri 5:13 wana make sure sasa ile mali umesanya kwa miaka yako yote, hiyo mali wanachukuanga. Unaamuka asubuhi, kila kitu kinaitanishangwa na wewe, kinapigwa knockout na kinaondoka. Natangaza, pokeeni mafuta ya kuprotect mali yenu. Imani yenu haina nguvu. So umesikia, lazima iwe ng'ombe ngapi? Number 7, unavunja hiyo madhabahu. Number 7, una raise an altar. Na wakati wa kuinua, wa kubomoa madhabahu na kuinua ni wakati kama huu wa fasting. Wakati tunaendelea, mimi nitaomba tu Mungu nipate tu watu wawili kabla niondoke hapa wiki hii, ni make sure nimevunjia mtu madhabahu. Number 7, 7,000. Huwezi vunja madhabahu na pesa iko chini ya hiyo. Uniambie amen. Na kama itakuwa chini ya hiyo, wewe utakuja tu utawekelewa mkono, lakini ukweli ni kwamba Bible imesema lazima iwe namba. Aliambiwaje Balaamu na Balaki? Jenga hapa madhabahu 7. Umesikia imeingia tena kwa ile namba 7. Jenga madhabahu 7 hapa. Na kwa kila madhabahu uniwekee mbuzi na ng'ombe, mbuzi na ng'ombe. Soma ile ulikuwa unataka kusoma, usiende kwa hiyo. Hiyo nilikuwa ninanguzia tu. Namba
Mhubiri 5 mstari wa 13. Kuna balaa mbaya sana niliyoiona chini ya jua,
Sasa hii ndio hatari ya kukua haujawahi vunja madhabahu ya mahali umeolewa na mahali umezaliwa. Kuna balaa mbaya sana nimeiona hapa chini ya jua. Endelea.
nayo ni hii:
Na hiyo balaa ndio hii.
mali alizoweka mwenyewe kwa
Mali ambazo umejiwekea wewe mwenyewe.
kujinyima,
Mtu mmoja sema kwa kujinyima.
na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya.
Wazili. Yaani unakula chakula kula ili usave. Unapambana, unaangukia 50K. Ukishatoa tai, at least unafaitia kampuni yako iamuke. Unaelewana? Lakini hapa nyuma kuna roho inafanya press up. Inakwambia twende kazi. Madhabahu haya kama haujaivunja. Na unajua lazima uwe na sadaka specific. Hallelujah. Kuna high on feet, kuna healing pool, na kuna breaking of evil altar. Purposely unabeba dhabihu, unamwambia man of God, hii kitu nimeiona, hii kitu imenitesa, hii kitu imenihangaisha miaka mingi. Hii dhabihu Zungumza kwa anga. Ngoa hii kitu hiyo. Uniambie amen. Unaweza fanya lakini usahau kunja. Uniambie amen. Umeona vile ndoa inakataa watu. Ndoa zinakataa watu. Pesa inakuona inakwambia wewe ni mama mkwe na hatustahili kukaa kiti moja. Tuheshimiane. Hatustahili kukaa nyumba moja. Maroho ikikataa. Mali alizozisanya kwa kujinyima, lakini hiyo
Na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya,
mali hizo zinapotea kwa bahati mbaya. Endelea.
naye akiwa amezaa mwana
Na ukifaulu kuzaa watoto
hamna kitu mkononi mwake.
unakuta hawawezi wakarithi kitu. Inua mikono ikiwa mbili, sema by fire. Ongea kwa sauti na kwa hasira, sema by fire. Kila roho imeinuka kunipiga, imeinuka kunizuia, na imewekwa nguvu na madhabahu ya kutoka nyumbani, sema by fire, ninakubomoa wewe madhabahu mbaya, ninakuangamiza, hautaninyang'anya kile nimejiwekea miaka mingi. Umpe Yesu makofi na vigelegele. Hivyo ndivyo kunaenda. Usipodeal na Waamuzi 6:25, Mhubiri 5:13, itadeal na wewe. Unasanya, wanaingia, wanaondoka. Nazungumzia kuhusu evil demon, overcoming ancestral powers through prayer and fasting. Wewe hujawahi ona vile kifafa mtu mwenye kifafa akiamka kwa dakika zingine kama tatu ama wanawa, huwa anarudi anakuwa na anakaa kama, lakini kifafa hajaenda. Na kifafa huwa inatembea mtu, inangojanga ukaribie ama ukaribie swimming pool ama ukaribie shimo ya choo. Hiyo ni kifafa, na inakuangushanga tu mahali ambapo kuna attack. Sasa yale maroho huwa inaandama, ancestral powers huwa zinakufuata hivyo, zinaenda na wewe, na haikaingi kama iko hii roho. Hii demon huwa haikai kama iko. Unaweza omba sana ukaona breakthrough, akili nakwambia hiyo kitu. Unaweza pambana sana ukaona vitu imeanza kusimama, akili inakwambia nishafaulu, kila kitu imekuwa normal. Listen to me, kama hujamalizana na hii madhabahu yenye huwa ina revive hii roho ambayo huwa inanyang'anya watu maendeleo kwenu, my friend, you will never go anywhere. Going anywhere. Uinue mikono useme nitaanzana nayo leo. Kama uvunji Point number 6, nimesema prayer and fasting, it gives you victory over any ancestral powers. Marko chapter number 9 verse 28. Kwa hiyo hiyo Mark 9:28.
Mathayo 8 mstari wa 28. Na Mathayo 9:28.
Mathayo 8, Mathayo 9:28. Inasemaje?
Naye alipofika nyumbani,
Wakati alifika nyumbani,
Wale vipofu wakamwendea.
Vipofu wakawaendea.
Yesu akawaambia,
Naye Yesu akazungumza na vipofu akawaambia,
mnaamini kwamba naweza kufanya hili?
Je, mnaamini ya kwamba mimi ninaweza fanya hivi?
Wakamwambia, naam Bwana.
Naam Bwana.
Ndipo alipowanguza macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate.
Kwa kadri ya effort ya imani yenu. Eti Yesu akurupuke aanze kukwambia receive your miracle, kuna gharama. Nasema kuna gharama. Anawauliza, je, ili wapangane wacheze upande wao naye Yesu acheze upande wake. Je, mnaamini ya kwamba naweza nikawaponya? Wakamwambia, ya, tunaamini. Akawaambia, basi pokeeni muujiza wa kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujifundishe kutafuta mlango ulio na baraka na umake sure umelinda huo mlango. So point number 8, fasting subdues flesh. Maombi ya kufunga na kuomba huwa inakanyanga mwili. Ndio mwili unakuanga. Haleluya. Mwili una demand. Mwili unatakanga excess. Mwili unatakanga kila kitu. Haleluya kanisani. So fasting huwa inakanyanga mtu wa nje. Huwa inatiisha mtu wa nje. Maana mtu wa nje ndiye huwa anakanyangia mtu wa ndani. Mtu wa nje akiwa na nguvu sana, mtu wa ndani anaanza kudhoofika. Lakini fasting huwa ina revive na ina strengthen. Fasting haibadilishangi Mungu. Fasting inakubadilisha wewe. Fasting inakutiisha ili masikio yako ya roho yaanze kusikia. Fasting inatiisha mwili. Uonangi vile mwili unakuanga na demand. Mwili unakuambianga usiende kanisani umechoka. Mwili unakuambianga wewe lala bwana. Naenda kulala kanisani ukifanya nini? Uache blanketi. Kumbuka kesho utakuwa kazini. Wewe wachana maombi. Hiyo ni mwili. Mwili unakuambianga nivalishe vizuri. Mwili unakuambianga nipeleke starehe. Mwili haunanga nafasi ya Mungu, ni roho huwa anakanyagia mwili. So fasting huwa ina subdue flesh. Inanyenyekeza, ina command, inafinyanga mwili mpaka mwili unaanza kucooperate. Maana roho hawezi kuja hapa. Ni kweli? Number 9, fasting connects you to a supernatural. Fasting connects you to a supernatural. Zile anga ambazo zina vitu, hizo anga zinaendangwa na mtu wa maombi. Zile anga ambazo zina baraka, anga hizo zinaingiwa na watu wa fasting. Haleluya kanisani. So fasting inakupatia uwezo wa kuingia mahali ambapo si mahali pa kawaida. Inakumilikisha maofisi. Fasting huwa ina activate zile vitu unawaza za kiungu. Ukiwaza tu, maana fasting huwa inakupatia, nimezungumzia hiyo kitu, inakupatianga spiritual authority. So mtu mwenye mamlaka si akiongea, akiwaza, mbingu ina cooperate hapo kwa hapo. Mtu wa maombi ambaye anaishi kwa maombi, mbingu isumbuanangi inatumia. Mbingu huwa haitafuti tabariki. Mmoja niambie amen. Fasting is the key to your success. If there is a man or woman to pray and fast, there is a God to answer that prayer. Niongeze amen. Jamani, si uniongeze amen. Isaiah 58 mstari wa 6. Number 10, tukisomewa hiyo. Fasting draws you closer to your God. Fasting draws you closer to your God. Usisumbuane na kizungu yangu, kizungu yetu ni ile ya kuokota barabarani. Tunaunganisha, tunaivalisha nguo. Iko sawa? Kama umeniwekea tiki iko sawa. Amen. Inasemaje hapo?
Isaya 58 mstari wa 6.
Yeah.
Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii?
Hii ndio ile saumu nimeichagua.
Kufungua vifungo vya uovu.
Number 1, make sure umefungua kila kifungo cha uovu kutoka mahali umezaliwa. Haleluya kanisani. Kuna vitu ulifanya, uliibia mtu, uliavya mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikosea Mungu. Kuna vitu ulifanya ikakupeleka kinyume na mapenzi ya Mungu. Fasting huwa inaondoa hizo vitu mbaya kwa anga yako. Inaanzanga kukuqualifyisha mbele ya kiti cha enzi ili ukiomba unasikika kwa haraka. Je, hii ndio saumu niliyoichagua? Soma tena.
Je, saumu niliyochagua sio ya namna hii?
Ni ya namna hii.
Kufungua vifungo vya uovu,
Number 1, inafungua vifungo vya uovu.
kuzilengeza kamba za nira,
Na huwa inalegeza kamba na nira, inalegeza vifungo zote. Wakati tuko fasting, make sure umekiri dhambi yenye ulitendanga ukiwa msichana wa miaka 3, ukiwa kijana mfulana wa miaka 10. Sometimes kuna mapepo huwa inakuja kurevive hizo dhambi za zamani, na unaanza kuiona. Ukianza kusikia ni kama umeanza kuikumbuka, kuna kitendo ulitendanga miaka ya na huko nyuma, unaanza kuona ni kama umeanza kuifikiria tena. Inakuambianga shetani ameanza kuactivate hiyo dhambi na anataka sasa kuiactivate kwako ikuzuie tena. Kwa hivyo anasema usiwaze mambo ya zamani, tazama mambo yamekuwa mapya. Shetani akitaka kukurudisha nyuma, anaanza kukukumbusha ako kampango kwa hiyo miaka, anaanza kukukumbusha kutoto vitu, hizo vitu za zamani. Inua mikono, sema nakataa kurudishwa nyuma. Endelea hapo chini.
kuwaacha huru walioonewa.
Kuwaacha uhuru walioonewa. Make sure maombi haya unafungua watu wa Mungu. Fungua nyumba yako, fungua watu wale wamefungwa, fungua familia yako. Make sure umesimama kwa mwanya. Maandiko inasema Isaia 42:22 inasema hawa ni watu waliofungwa na wote wametekwa nyara. Tazama, wamefungwa katika magereza na roho zao zimefichwa katika mashimo, na hakuna mtu wa kusema rudisha. Kumekosekana mtu wa kurudisha. Hii maombi sasa nataka uitumie, usimame kwa mwanya, tufuate all sons and daughters of this altar, tuwafungue kwa makucha. Wengine walipandwa mbegu, wengine waling'olewa tu kwa vitu petipeti. Mbona mdosi anakutukana na uwezi acha kazi? Lakini hapa tu mkiongea tu vitu kidogo nasema huyu mwanaume huyu, wacha nimwachie kanisa. Mbona uwaachiangi kazi? Hata ukitukanwa ile matusi kubwa kubwa hauachi. Kwani unatukanangwa mara ngapi? Umepigwa na watu sina mara mingi, lakini haujakuiti ama namna gani? Shetani anakuonyesha ulipoteza njia kukuja hapa. Bible anasema maombi ile saumu Bwana anaidhinisha ni ku make sure tunafungua wale walionaswa, wale wamekamatwa kwa mashimo. Hebu soma hiyo maandiko. Isaya
Isaya 42 mstari wa 22.
42.
Mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa na kutekwa.
Watu hawa ni watu walioibiwa na sema aliyeniiba na akaniteka nyara na akaniweka kwa kanyumba Kaumasikini ninajifungua kwa mikono yao. Endelea hapo chini.
Wote wamenaswa katika mashimo,
Watu hawa ni watu waliofungwa, wote wamenaswa katika mashimo,
wamefichwa katika magereza,
Wamefichwa katika magereza ya mateso,
wamekuwa mawindo,
Na wamekuwa mawindo,
wala hapana aokoaye.
Wala hapana mtu wa kuwaokoa.
Wamekuwa mateka,
Pokea neema ya kuwaokoa. Wamekuwa mateka,
wala hapana asemaye rudisha.
wala hapana wa kusema warudishiwe haki yao, wala hapana asemaye rudisha. Umekosa the right judge. Prayer and fasting huwa inatupatia the right judge, inakupatia the right judgment. Ulikuwa umehukumiwa, judgment inaondoka. Haleluya kanisani. Prayer and fasting ikitake over, hukumu inaondoka bila kuambiwa hiyo. Sickness huwa ina check out. Rejection huwa ina check out. Struggling, hutakemea struggling. Wewe katalia tu kwa maombi ya kufunga na kuomba. Kabla tumalize, utatafuta ile kung'ang'ana iko wapi, hautaiona. Utatafuta ile mahangaiko ulikuwa unaiona, hautaiona tena. Utatafuta ile ukame na ugumu na madeni na magonjwa. My friend, prayer and fasting inafunguanga original doors, major doors. Prayer and fasting. Wamekuwa mawindo, wala hakuna asemaye rudisha. Je, umepata mtu usiku wa leo? Nataka tukiingia kwa maombi umwambie Bwana, kesi yangu imekuwa haja. Umuulize Mungu, kwani ulipangaje kuhusu maisha yangu? Kwani Mungu ulipangaje kuhusu kazi yangu? Kwani ulipangaje kuhusu maisha yangu? Kwani kesi yangu ulisahau? Unaweza kuwa yule malaika anakuhudumia alichukua faili yako na akaenda akaweka hapo nje na akaenda. Sasa huna mtu wa kukutetea. Faili yako iliwekwa kwa meza. Wale watu walikuwa wale malaika walikuwa wanasongesha faili ya kwako, ilichukuliwa ikawekwa kwa drawer. Nasafiri kwa anga ya roho, natangaza mahali faili yako ilifichwa na irudishwe mbele ya kiti cha enzi in the mighty name of Jesus Christ. Nasema faili yako na ikumbukwe, faili yako na ikumbukwe sasa. Leo faili yako na itazamwe. Mungu a revisit case yako. Natangaza kupatikane the right judge. Mwanangu, kumbukwa leo. Nasema kesi yako itatuliwe leo. Usiondoke hapo hapa kabla kesi yako haijatatuliwa, kabla milango yako haijafunguka. Oh my God, mimi nasikia kwanza usimame kwa miguu yako. Nimeangalia nikaona kuna kesi zimekuwa pending na kuna maroho imesanya kesi. Ninaona kuna mapepo, kuna watu wamewabebea evil files, kuna malaika wanabeba file, wamekuandikia maovu. Kesi zimeongezeka, faili zaidi ya milioni 1 zimerundikana. Wanasema huyu tulimalizana na yeye. Watu wengine mapepo ya kwenu ilishafufua kisirani ya babu yako, imefufua maovu ilikuwa ya mama yako. Haleluya kanisani. Leo nataka tusafiri kwa anga ya roho, maana tuko fasting, na tutangaze ya kwamba chochote tuliwekelewa, chochote huwa kinanena, turarue kila faili. Hebu inua mikono yako ikiwa mbili, sema katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nipe mamlaka, nipe uwezo usio wa kawaida wa kuondoa kila vita, wa kuondoa kila case, wa kuondoa kila hukumu, hukumu ya kipepo, hukumu ya kifo, hukumu ya rejection, hukumu ya struggling. Bwana Yesu, nipake mafuta mabichi na unipe nguvu mpya ya kuvamia watesi. Sema kila file ninairarua, kila register imenibebea maovu ninairarua, Inua mikono sasa, anza kuangamiza. Kuna vitu nimekuambia, kuna vitu tutapokea, lakini naomba kwanza itisha neema mpya, itisha nguvu mpya, anza kuharibu case. Your case is urgent. Kwani Mungu ulisahau? Ulisahau mahali tumetoana na wewe, ulisahau ile kazi ulinipatia, ulisahau ile ofisi umenipa. Si uniondolee hii kitu isininyime kukutumikia, si uniondolee hii kitu isininyime kufikia uso wako, si uniondolee hii kikwazo, si uniondolee hii calamity. Mwombe Mungu aondoe. Kuna faili inachomeka, kuna faili inachomeka, kuna hukumu inaondolewa. Kila laana imejiami ifangie mali yako, kila madhabahu imejiami ikunyang'anye chochote umesanya miaka mingi, ninaipiga. Vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo madhabahu. Mtu mmoja omba ukitembea, anza kutembea. Destroy that evil altar, destroy that evil altar, that evil agenda controlling your star, controlling your family, fighting your career, fighting your life. Ilara toto bimana galili zamumbre telikanga ingumuzi ya palendo ingiganderia robagicha isambrata inkoralita iviapendo mazobamblagla. Pray. Itana mtu, itana kabisa. Ondoa kila stubborn situation, iambie iondoke. Kila stubborn situation iambie iondoke katika jina la Yesu. Kila altar, kila new demon, kila new altar, kila new force from the pit of hell, kila evil program, I dismantle, I destroy. Anza kung'oa maneno waliweka kwa anga yako. Ilubukumakabada langazumi hapo ta. Omba kwa hiyo neema, omba kwa hiyo mamlaka. Nimekupa uwezo. Kuna vitu umejua, kumbe kwa maombi kuna mamlaka unapokea. Itisha mamlaka ya kuprovoka new blessing, ya kuprovoka new doors, ya kulazimisha vitu kutendeka katika jina la Yesu. Kuna mtu amepewa mamlaka ya kuangusha watesi wake. Kuna mtu amepewa mamlaka ya kuangusha madhabahu za kigeni. Oh, shakamagabagaba likunda radieta makuli sadi prakanakajazeto kikarareta balando vimia bozajishiakata. Victory over ancestral power. Destroy every ancestral kingdom. Destroy assassinator, kill your killer, destroy your destroyer. Any agenda from the pit of hell, any agenda from my family, aliyepewa faili yangu aniangamize mapema. Wherever you are, catch fire. Demons from my family, catch fire. Demons from your life, demons from my village, catch fire. Demons from the father's house, from my mother's house, what are you waiting for? Catch fire, die by fire. Kakakatato kikorararara malendo bimatua zando. Anza kusabudio every evil force, anza kusabudio demons of poverty. Iamuru ishuke, iamuru ishuke, iamuru iangamie, iamuru ishuke, iamuru ishuke. Kakakata rimababola reta tendo zali shanta panda bagala magalaba. In the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Inua mikono ikiwa mbili. Sema katika jina la Yesu, ninatiisha kila falume ambazo huwa zina control jamii yetu, familia yetu, nyota yangu, mapato yangu. Sema by fire, your evil kingdom come down, go down, catch fire And go down. Say, I crush you. Family altar, catch fire. I crush you. Lose my career, lose my blessing, lose my position, lose my husband, lose my wife. Tell him, lose my money in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Inua mikono, natangaza kila evil force, kila nguvu ilikuwa na uwezo kukuliko, kila sauti huwa ina overcome sauti yako, kila mto wa kutoka kwa kiti cha mapepo huwa unafurika kukumeza. Nasema kila evil crocodile ambayo ilipewa nyota yako, ninaiua saa hii, ninaweka mamlaka mapya, ninakupa a prophetic booster ya kukuwezesha kuinuka. Natangaza, naweka baraka iliyo na password kwa anga yako, ninaweka mlango ulio wazi mbele yako, na huo mlango ninauwekea password ya damu ya Yesu. Huo mlango hautafungika, baraka hautaipoteza, hautakufa kifo cha wanadamu, hautapatana na mapigo ya watu wa mahali umezaliwa, katika jina la Yesu Kristo na mwana wa Mungu aliye hai. Mtu mmoja sema amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Naomba unisikize jioni ya leo, naomba uingie kwa mfuko wako na usichukue sadaka tu kuchukua, uchukue a sacrifice ya kumwambia Bwana, na hii yangu iactivate hiyo milango, hii dhabihu yangu, hii sadaka yangu iactivate malango ya kufanikiwa. Ninaamini ya kwamba anga yako inakwenda kupanuka na mambo itabadilika. Sio niambie amen. Benefit of prayer and fasting. Unanisikia? Na nikuanoint, lakini nataka uingie kwa mfuko umwambie Bwana, hii dhabihu ya 1000, hii 500 yangu, hii 200, hii sadaka ikaprovoke anga, ikafungue milango na ikaniletee baraka katika jina la Yesu Kristo. Nikisha kugusa kwa mkono, nitakuwa nimekuwekea password. Uniambie amen. Password ya kuprotect your blessing, ya kuprotect your position, ya kuprotect, ya kulinda Mungu ndani yako. Kuna kitu kinakujanga kinafukuza neema ya Mungu ndani yako. First, prayer ita revive, itafungua. Unipe mafuta nibariki. Ingia kwa mfuko wako na kuongojea. Tunaokoana na masaa saa 2 kamili Apostle James atakuwa ameingia kwa Restoration TV na tutakuwa tunachukulia mahali tulifikisha jana. Please fuata sauti hii. Njia moja ya kuactivate the voice of God in your life ni ku give the best gift. Unapeana the best gift mbele ya macho ya Mungu na mlango unakufungukia. Umekuwa ukifuata kwa Facebook, namba tumekuwekea, na hiyo namba ndio itakutetea. Uingie kwa mfuko, umwambie Bwana, nimetuma hii 2000, nimetuma hii 1000, najiconnect kwa hiyo neema, najiconnect kwa huo mlango, najiconnect kwa hiyo mafuta, na kile kinapita kwa hii madhabahu kikutafute mahali ulipo. May the Lord God bless you in Jesus name. Simame sote kwa miguu yetu. Baba, nabariki mafuta. Nimeleta ujumbe na nimekuja kama mjumbe wa amani, wa habari njema. Yeyote nitaguza na mafuta, hii mafuta ikafanyike magnetic anointing ya kufuta baraka na kuleta kwa mikono yao. In Jesus name. Chukua na ulete kwa madhabahu na unipe mikono ikiwa mbili. Kuna mtu ashatuma kwa M-Pesa. May the Lord God bless you. Mikono hiyo